Kilichoniumiza ni mwamuzi. Hajui mwamuzi kwamba mchezaji akipitwa alafu anakamshika mwenzie kwa kumvuta kwa nyuma ni kadi ya njano. Aucho alifanya hivyo akapewa kadi ya njano, baadaye akacheza faulu nyingine akapewa kadi ya njano. Lakini mwamuzi hajui kwamba mpirani kupigana ni kosa la kadi nyekundu. Watu wamepigana kiwanjani kutoa kadi nyekundu. Amenisikitisha sana. Otherwise Young Africa wanaonekana wamepungua uwezo wao wa kufunga kwa sababu ni mechi ambayo wangeweza kufunga zaidi ya magoli 5.
Unaweza kumzungumzia kidogo GUEDE ambaye toka amewasili Yanga bado hajafunga, lakini hata mashabiki kidogo kama wameshaanza kukata tamaa.
No, kwenye mpira kuna adaptation period, bado anahitaji muda. Ukimwona ni mchezaji mzuri ambaye anachokosa ni time itafika atafunga. Then akifunga ataongeza confidence. Kwenye mpira hamna kitu kikubwa kama wachezaji wenzio wakikuamini, washabiki wakikuamini, na wewe mwenyewe unatengeneza kujiamini, then kila kitu kinakwenda sawa.
Upande wa Young Africans
Ehe. Sisikii vizuri. Nafikiri Yanga wamepunguza uwezo wao wa kutumia nafasi. Zaidi ya magoli 3 kwa sababu nyingi sana, isipokuwa hiyo shida kwamba nafasi zilizotengenezwa zimeshindwa kugeuzwa kuwa magoli. Kwanza kulikuwa na magoli yangeweza kuwa hata matatu manne. Kipindi cha pili tumeona Mudathiri amefunga Pacome, then kulikuwa na chances mbili tatu zingine ambazo wangeweza kufunga na yakawa magoli mengi tu. Yaani mimi kwangu game ilivyoanza nidhani ingeweza kuisha kwa goli 6 saba. Isipokuwa Young Africa kwa clinical na inatoa wasiwasi kidogo kwa sababu mchezo wao unaofuata wanapaswa kufunga sawa sawa na kutengeneza nafasi na kucheza robo finali. Sasa kama huwezi kufunga kwenye defense line ya KMC inayocheza shambo kama hivi, inakupa wasiwasi utakapocheza na CR Belouizdad.
Jemedari, tuzungumzie sehemu ambayo unaipigia kelele mara nyingi, sehemu ya waamuzi. Tunaweza kuona kuna matukio ambayo yamejitokeza, kwa mfano kama golikipa kupigana na mchezaji mwenzake, lakini tumeona refari hakuchukua hatua yoyote. Wewe unazungumzia vipi leo kwa performance ya refari kiujumla?
Nchi haina waamuzi. Nchi haina waamuzi inapitia kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu ukiangalia yule ni mwamuzi wa ligi kuu ambaye anachezesha mechi nyingi sana, anaitwa Mdoe, anatoka Tanga. Kuna mechi nyingi mno anachezesha, lakini standard yake kila siku ndio hii tu. Yaani ukiwa na mwamuzi anachezesha ligi kuu alafu hajui kwamba kitendo cha kupigana kiwanjani ni sawa sawa ni inastahili kadi nyekundu, then hauna waamuzi, kwa sababu kupigana kiwanjani hakuna compromise. Ukipigana, ukimpiga mtu wowote, awe afisa, awe mchezaji mwenzio, mchezaji wa timu pinzani, ball kid, mshabiki, si kiongozi wako, kiongozi wa timu pinzani, utakayempiga wowote, wewe unastahili kuwa na kadi nyekundu. Sasa unapokuwa na mwamuzi anachezesha mechi nyingi kama huyu, alafu mechi zingine ni za daraja la juu, alafu hajui kwamba kupigana kiwanjani ni kadi nyekundu,